بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. تقصير دون تقصير, mapungufu yasiyokuwa mapungufu. Inna taqsira at-tabibi wa ihmalahu laysa ka taqsiri al-khayyati au an-najjar, hakika mapungufu ya daktari na kuzembea kwake sio kama mapungufu ya fundi cherehani mwenye kushona nguo au mtengeza makabati au mfano hao, au al-haddadi au mtu wa kutengeza vyuma na mfano wao. Lianna min taqsirihi ma yuaddi ila shalal au mudha'afati al-amal au al-junun, bali qad yuaddi ila al-qatl, kwa kuwa katika mapungufu yake daktari yako yenye kupelekea mtu kupooza au kuongezeka maumivu au wendazimu, bali yako ambayo yenye kupelekea katika mtu kupoteza uhai wake, kuua kabisa. Wa innal ghisha fi ad-dinar wad-dirhami au al-qamhi wash-sha'ir kabiratun min al-kaba'ir, na hakika kufanya ghushi katika pesa, dinar na dirham, ngano na unga, ni madhambi katika madhambi makubwa. Fakaifa bilghishi fil abdan, inakuwaje sasa mtu kufanya ghishi katika miili, wal a'dha'i, na viungo vya mwili, min sam'in au basarin au atraf, katika usikivu au uoni au ncha za viungo vyake vya mwili wake. Hunaka man yufti bighairi ilmin fayadhillu wa yudhillu, yuko mwenye kutoa fatwa pasina ilmu, anapotea na kupoteza watu. Wa hunaka man yutabibu bighairi ilmin fayaqtul, na yuko mwenye kutoa tiba pasi na ilmu, akawa amejisimika kwamba ni daktari pasi na ilmu akaua. Wakilahuma hajabun ala man la yuhsin, na kote huko ni kuvamia kwa mtu ambaye hajui vitu hivi katika misingi yake wala utaratibu wake. Fawaqa'a albala'u fi ad-din wal abdan, basi huo ni sababu ya kutokezea mabalaa katika dini na katika miili. Walidha qala alulama, kwa ajili hiyo akasema maulama, juhalul atibba humul waba'u fil alam, wale wajinga katika matabibu, madaktari wajinga ambao hawajasoma wakajisimika katika fani ya kutibu, au wengine walifanya uzembe wakakopia, hawakuyapitia mambo vizuri. Juhalul atibba humul waba fil alam, ndiyo mabala, ndiyo majanga, ndiyo maradhi katika ulimwengu. Fa iyaka an takuna qatil ibra, ole wako kuwa ni mtu ambaye mwenye kuua kwa sababu ya sindano tu, au huknati au qursi dawa, au kipande cha dawa. Gonjwa anaumwa maradhi mengine, wewe ukampa sifa ya dawa nyingine isiyo kwa ile. Kadhalika katika ibra ukamtoga sindano katika namna isiyokuwa sawa, au ukachukua kile cha kuchoma ambacho hastahiki yeye kupewa ukampa nacho, ikawa ni sababu ya kuongezeka maradhi yake na kuingia katika tabu. Farubba hukna qatalat min jahl, huenda sindano unayoitumia ile dubwana lake lile ikawa ni sababu ya kuua kwa ujinga. Au asabat bil shalal, au mtu akasibiwa na kupooza. Wa rubba qatrati dawain asabat bil ama, huenda tone dogo tu la dawa ambalo mtu analotumia kumpa mgonjwa likasababisha mtu kuingiwa upofu katika maisha yake. Wa rubba habba dawain asharat al-layl wa a'barat an-nahar, na huenda kipande tu, kipande cha dawa, ile chembe moja tu ya dawa ikawa ni sababu ya kumfanya mgonjwa akeshe wakati wa usiku, kadhalika na ababuke ngozi wakati wa mchana. Fa aina tadhhab min tawajju'i haula, utakimbiaje wewe maumivu ya watu kama hawa? Min duaihim alayka, kukuapiza kwako wewe kwa uzembe uliofanya. Wa hum fi harri alkarbi walbala, na wapo katika joto la shida na mabalaa na mitihani. Inna ba'd al-atibba hadahum Allah qad a'adda likulli amradi al-bashar al-ma'rufa, baadhi ya madaktari Allah awaongoze tayari washaandaa kwa kila maradhi ya binadamu yenye kujulikana, wa ghairi al-ma'rufa, na ambayo hayajulikani, kishaandaa maskanan au mudaddan hayawiyan wahidan, kishaandaa tayari afikie katika eneo hili au Ampe dawa maalum tayari, yani yeye kishanda akija mgonjwa ataondoka na dawa hizi. Fahuwa la yafsah almarid, hamkagui mgonjwa, wala yuanni nafsahu fi tashkhis almarad, na wala haihimizi nafsi yake katika kumkagua yule mgonjwa maradhi yake. Warubama kana almaridhi yatakallam ilayhi, na muda mwingine unaweza ukakuta yule mgonjwa anazungumza naye, wayabuthuhu shakwa, na anampa yale mambo yake, maumivu yake, malalamiko yake juu ya maradhi aliyokuwa nayo na hadha anayohisi. Bainama tandhuru ainuhu ila majmu'ati alhububi allati baina yadayhi, yeye daktari kipindi hicho jicho lake linatazama katika mkusanyo, katika rundo la zile dawa ambazo yuko nazo mkononi mwake. Wayaduhu tusari'u ila kitabati wasfati alilaj, na mkono wake unaharakia katika kuandika tiba ya maradhi hayo ambayo mgonjwa yupo nayo. Walaula alhaya lawajadaha almarid maktubatan jahiza duna an yakuna fi hajatin ila alkalam, na lau si kama kuona haya daktari huyu, wallahi angeikuta wangezikuta dawa hizo mgonjwa tayari zishaandikwa zishaandaliwa, pasi na kuhitajia yeye kuzungumza chochote. Warubama laja ba'dhum ila taghyiri ismi ad-dawa faqat min maridhin ila marid, na huenda muda mwingine wakakimbilia baadhi yao katika kubadilisha tu jina la dawa tu kutoka kwa mgonjwa mmoja kwenda kwa mgonjwa mwingine, au taghyiru launi al-mudad au ismu sharika as-sani'a au ghairi dhalik hatta la yuktashaf takraru ad-dawa, au kubadilisha muonekano wake, gamba lake, au ile kampuni iliyotengeza dawa zile, ili pasi dhihirike kule kukaririwa dawa ile kwa wale wagonjwa au kwa daktari au kwa yule mgonjwa. Wa baadhi al-atibba ma'a al-asaf yusawiduna al-hayata fi uyuni al-mardha, na baadhi ya wagonjwa kwa masikitiko makubwa, wa baadhi ya wagonjwa kwa masikitiko makubwa wanayatia ugumu maisha na uhai kwa katika macho ya wagonjwa. Baadhi ya madaktari, wa baadhi al-atibba ma'a al-asaf, baadhi ya madaktari kwa masikitiko makubwa, yusawiduna alhayata fi uyuni almardha, wanayaharibu na kuyatia ugumu maisha katika macho ya wagonjwa. Fa kullu suda'i da'i udhal wa kullu huma shawkiyya wa kullu humratin fahiya tudri wa kullu waramin fahuwa sartan. Wao kila maumivu ya kichwa kwa wao ni maradhi ya viungo, na kila homa kwa wao wanamwambia mgonjwa, bwana huu utakuwa ni uti wa mgongo, na kila wekundu unaojitokeza katika uso wa mtu au mwili wa mtu anasema hiyo ni small box, yani kama ndui. Wa kullu waramin, na kila uvimbe basi kwa wao ni saratani. Wa hakadha fa inna kulla maradhin yakburu ashara المرات, وهكذا فإن كل مرض يكبر عشرات المرات. وما القصد من ذلك؟ Na namna kama hiyo utakuta kila maradhi anayakuza mara 10 zaidi. Yani maradhi ni madogo, lakini daktari anayakuza mara 10 zaidi. Na nipi makusudio ya jambo hilo? Lipi linamfanya daktari akusudie jambo hilo? Inna min al-atibba'i man khala qalbuhu min ar-rahma kama khalat qadru bani Sadus. Anasema hakika wapo katika madaktari ambao nyoyo zao zimeepukana na huruma. Yani unamkuta dokta hana huruma hata chembe, kama anavyopigia mfano khalat qadru bani Sadus. Hili ni moja katika kabila, ikawa kauli yao inachukuliwa kama ni mfano. Mtu amekosa chochote kuwa nacho katika moyo wake, anapigwa mfano na watu hawa. Ya ayuha al-atibba inna minkum munafirin, enyi madaktari wako miongoni mwenu wenye kukimbiza wagonjwa. Wa hadha tahwil khiyana lillahi ta'ala, na kuyakuza mambo na kuyafanya makubwa zaidi ni kumfanyia khiana Allah. Thumma li'amati almuslimina alladhina ya'taminuna at-tabiba ala anfusihim, kisha pia kuwafanyia khiana baki ya Waislamu wale ambao wenye kuwaamini madaktari katika nafsi zao, wenye kumpa uaminifu daktari katika nafsi yake. Anasema الطبيب المشهور علي بن رضوان: ورأيت طبيبا آخر يوهم العامة إذا دخل على مريض أن مرضه ذلك ما رأى مثله من 100 سنة أو من مدة أخرى، إما أقل وإما أكثر. Anasema Ali ibn Ridwan, na nimemwona daktari mwingine anawahofisha watu wa kawaida pale ambapo anawadanganya, Anawafanyia wahmu pale ambapo anapoingia mgonjwa, anamwambia kwamba maradhi yake haya hajayaonapo mfano wake zaidi ya miaka 100, hajawahi kuona maradhi kama haya, mpaka mtu anaogopa. Zanzibar nzima, Tanzania nzima, Kenya nzima, Uganda nzima, ndio mimi peke yangu mwenye maradhi haya. Miaka imekatika chungu nzima, hamna mtu mwenye ugonjwa huu. Inna tabiba almutahawwir fi wasfi ad-dawa'i lilmarid ghayru almubali fi mu'alajatihi la yaktalifu an as-sa'iq almutahawwir alladhi yuaddi tahawwurahu bihayati an-nas au arwahi al-abriya. Hakika daktari mzembe katika kumwelezea yule mgonjwa tiba au dawa yenye kuendana na maradhi yake, akawa hajali katika tiba yake, huyu hatofautiani na yule dereva mwenye kufanya vurugu na kuendesha vibaya gari yake au chombo chake, ambaye huwapelekea watu kuwa au almuhandisu alladhi yuaddi tahawuruhu wa tasarru'uhu ila hadabi almabna ala man fihi, au injinia ambaye haraka yake na pupa yake inapelekea katika kubomoa jengo, na wale ambao wamo ndani katika lile jengo wanafariki, wanapoteza uhai. Thumma madha ta'udduna at-tabiba alladhi yatruku al-marida yatalawa min al-alam fi ghurfati al-intidhar, kisha mnamzingatia vipi nyinyi daktari ambaye anayemwacha mgonjwa anapapatika kwa maumivu akiwa mgonjwa yupo katika chumba cha kusubiri, sarahuhu fi dakhilihi, zogo lake ndani ya chumba hicho, wanaru fi ahshaihi, na moto ukiwa upo katika mwili wake umetapakaa, nateseka mgonjwa yule. Bainama huwa fi ghurfatin ukhra yashrabu alqahwa, wakati ambapo yeye yupo katika chumba chingine anakunywa kahawa. Leo naweza kusema anakunywa urojo, anakunywa supu, anakunywa chai, au yatakallam fil hatif, au anazungumza na simu, au yaqra as-safha ar-riyadhiyya fil jarida, au anasoma sehemu za michezo katika magazeti. Taquluna hal yaqa'u hadha, je, mtasema hili linatokea? Ajal wa rabbi innahu lawaqi, wallahi hili jambo lipo na linatokea. Wa ma'a dhalika falam takhlu al-ardu min al-atibba ar-ruhama, pamoja na hayo ardhi hii haikuwa tupu ikaepukana na madaktari wenye rehma, ahlur rifqi wal ihsan, wale wenye upole na ihsan, alladhina yatahammaluna alkathira alkathira min ajli shifai almarid, ambao wenye kuyabeba mengi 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 kwa ajili ya kumponya mgonjwa. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yahfadhana wa iyyakum wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.